Brother, mchezo mtazamaji baada ya sare dhidi ya Azam.
Kwanza naitwa Legends wa Simba. Game ilikuwa nzuri, burudani ilikuwa safi. Azam kaonyesha mpira mzuri, Simba kaonyesha mpira mzuri. Labda tuseme kweli. Mpira watu wanaongea sana mpira, kuna matokeo matatu. Kuna sare, kufungwa na draw. Lakini Simba tulikuja na target ya kufanya nini? Ya kushinda. Lakini ndio hivyo haijatokea. Tupata pointi moja.
Baada sasa ya sare hii, unafikiri kwamba ndo sasa mmewakabidhi Yanga ubingwa?
Hakuna, tunasemaje? Mchezo mpira ni kitu moja kibaya sana. Chochote kiweza kutokea. Kila mmoja ashinde mechi zake au kila mmoja adraw mechi zake au kila mmoja afunge mechi zake. Mwisho wa siku tutakaa mezani tutajua nani bingwa. Mpaka dakika hiyo ukiniambia Yanga tuweze kubingwa haiwezekani. Mpaka dakika Simba ndo bingwa. Ndio ambaye kombe kaishikilia yeye. Umeelewa? Kama Yanga angekuwa bingwa angekuwa tayari kombe shawani kashatangaza muda mrefu. Bado acha yeye apambane, sisi na sisi tupambane. Tuone mwisho wa siku nani anachukua ndoo hii.
Kuelekea sasa tarehe 28 pale CCM Kirumba Mwanza, nyie kama mashabiki wa Simba mna mtazamo gani na mchezo ule ambao mnaenda kucheza nusu finali dhidi ya Yanga?
Unajua brother, tume huku hatuna asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi na imani viongozi, wachezaji na benchi la ufundi tutajipanga huku tunapoenda tarehe 28. Yanga akae ajue. Na mimi naomba Mungu tumfunge dakika 90, tusiende kwenye matuta. Ili tukishashinda mpaka nusu finali, tuende finali tuchukue FA. Ndio kitu ambacho Simba alichobakiza niko. Huku nafasi kubwa sana hatuna. Sababu target point 10 ni nyingi, lakini tupambana mpaka mwisho tuone inakuwaje. Lakini maana macho yetu na masikio yetu 28 Yanga atusamee.
Hatoki.
Atusamee tarehe 28, nakwambia mjomba, nitafute atusamee. Tutamfunga tu dakika 90.
Maneno ya mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu kama mmekuwa wanyonge hivi baada ya mwenendo sio mzuri katika ligi.
Nasema wasife moyo waje tu, hii hapa ndio timu yao. Tupambane timu yetu mwanzo mwisho, tuone mpaka mwisho unakuwaje. Hata kwenye FA, kwenye ligi tupambane, tuje kwa wingi uwanjani, tuisupport timu yetu kama huku mimi nakaa Ilala, nimetoka Ilala mpaka huku kuja kusupport timu yangu. Watu nataka watu pia waje, wasife moyo. Hii ndio chama letu, ndio timu yetu. Tumependa nyewe Simba. Lolote linaweza likatokea vile vile.
Asante sana.
Shukrani kaka.